حمدا لرب خصنا بمحمد وأخرجنا من ظلمة ودياجر إلى نور الإسلام وعلم وحكمة ويمن وإيمان وخير الأوامر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد زين الوجود صاحب المقام المحمود معدن الكرم والجود وعلى آله وصحبه وسلم وبر يا بر يا ودود. أما بعد، bila shaka muda umesonga na tutatawilisha. Asema Sayyidi Al-Habib Ali Al-Habshi rahimahullah ta'ala, min aina yakhtur ala qalbi al-hamm wal-hamm wal-qadar wa na ma'i khairi khalqi llahi jadd al-Hasan habib qalbi alladhi hubbuhu fi qalbi sakan idha dhakartuhu wa ana mashjun zala anni shajan hu sururi وراحة قلبي والبدن بالله كرر عليه ذكره وغطرف وغن. اللهم صل وسلم عليه. باختصار أسمى من أين يخطر، kuna tofauti ya al-khatir na kuna tofauti ya kutafakkar. Katika aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu asema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Kutafakkar ni ukifikiria jambo ukaliwaza kwa muda mrefu, ukifikiria la kufanya. Khatir kama alivyosema Sayyidi al-Habib al-Habshi, min aina yakhtur ala qalbi al-hamm wal qadar. Khatir ikipita utaamua pale pale kufanya jambo. Asema min aina yakhtur ala qalbi al-hamm wal qadar wa na ma'i khair khalqillahi jadd al-Hasan. Asema mimi nina Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na faida ya kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadith Sayyidina Ubay bin Ka'b alivyomuuliza Mtume, kam aj'al laka min salati. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ma shit, unavyotaka. Akasema arrubu, basi robo ya Rasulullah, mimi nitakuswalia wewe peke yake. Akamwambia ma shi'ta fa in zitta fahuwa khairun lak, ukiongeza robo ni sawa, lakini ukiongeza ni khairi kwako wewe. Akamwambia Rasulullah an-nisfu, basi nitajalia nusu ya wakati wangu ni kuswali wewe peke yake. Akamwambia ma shi'ta, unavyotaka wewe, fa in zitta fahuwa khairun lak. Akamwambia Rasulullah athuluthain, basi. Akiona robo anaambiwa ma shi'ta, akaambiwa nusu ma shi'ta, akaona afadhali niongeze, akasema thuluthain. Akamwambia ma shi'ta fa in zitta fahuwa khairun lak, ukiongeza ni bora kwako wewe. Akamwambia Rasulullah aj'al laka salati kullaha, yani mimi muda wangu wote nitakuswalia wewe. Angalia jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia idhan tukfa hammuk wa yughfar dhanbuk, matatizo yote, shida yote unayopitia Mungu atakusahalishia na utakuwa dhambi zako zimesamehewa. Hii ni katika fawaid za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atujalie sote hapa ni wenye kukithirisha kumswalia Mtume, hasa kwa nuru ya sala za baraka za Mtume, hijabu za ghafla zilizoko moyoni Mungu azitoe, maradhi za moyo za hikdi na kibri na hasad na zote zingine Mungu azitoe, hasa tupate safa ili tusitoke katika hii dunia isipokuwa ni watu ambao tushamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fil manyam wa fil yaqdha, kwa sababu yeye ndo atakayeuliza tukishafariki, ma taqulu fi hadha ar-rajul. Ikiwa katika dunia hukushikamana na kufuata sunna za Mtume, utasema vipi Muhammad kaburini? Asa Mwenyezi Mungu kwa dhaifu yetu, ya Allah nasaluka ubaidak bifinaik masakin bifanaik fugara bifanaik, nasaluka ya Allah tarja'alana mimman alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.